Aya basi tulia. Aya tulia. Aya tulia basi. Tulia basi mwanangu. Aya. Basi nitakuletea, nitakupa zawadi. Nakupa zawadi.
Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti, uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Shoga yangu, uko mtaani kumenoga.
Nini tena ndio shughuli unaniambia?
Shoga yangu wewe acha tu, watu wanang'aa vijola, si vijola, sijui wameshona vitambaa, sijui ni vijola vile miakata sielewi.
Nitaenda kuangalia hiyo shughuli. Sijui ipo wapi?
Wewe tena.
Mimi tena napitoga na kitu.
Haya, ukishaenda kwenye hiyo shughuli unarudi saa ngapi kuja kumpikia mmeo?
Hata ikiwa saa 2 si anakula, kwani shida iko wapi?
Yaani saa 2 unakuja kumpikia mwanaume?
Sasa mbona bado mapema? Chakula cha usiku inatakiwa kiliwe saa 2. Sasa kiliwe saa ngapi?
Ndio itakushinda.
Haiwezi hata kunishinda.
Sasa hivi.
Salama shemeji, vipi?
Salama kwema.
Kwema, karibu.
Nini?
Shoga yangu, si mume wako yule?
Kwa hiyo nini sasa na yeye kutoka kuingilia mambo ya watu? Mwache afike ndani na mimi ndo nitaenda. Kwani vipi?
Haya, nisuka haraka mimi niondoke zangu maaki. Yaani nyinyi wanawake mkishaolewa mnajisahau sana.
Tunajisahau nini na wewe?
Mkiwa huko mtaani mnalia sijui ndoa nini, hatupati wanaume sijui nini, lakini mkishaingia kwenye hizo ndoa hata kuzijali hamzijali. Hivi kweli unashindwa kunyanyuka hata kumpokea mume wako?
Dada, tushazoeana wenyewe, mwache aende ndani. Baada ya hapo tutaenda kujuana koko.
Eti hapo ukija kusikia mmeo anatembea na fulani unaanza kusema oh, sijui mume wangu ananisaliti, na wakati uko bize na simu, uko bize na mambo mengine. Shoga, nisuka haraka mimi niondoke zangu, maana angekuwa mume wangu.
Sasa na wewe hii nywele ya mwisho tena usinanilie.
Kwanza mimi nimegairi.
Tumekutana vizuri.
Mtu mwenyewe una adabu hata kwa mume wako.
Acha. Acha mwenzangu, hela yangu na hivi ushanipa.
Niache bwana wewe. Kama vipi nitaenda kumalizia huko mtaani.
Hela yangu ushanipa basi hata sina shida.
Mambo gani bwana?
Babako karudi. Jioni.
Kwa hiyo ulivyokuwa umekaa pale hujaniona, si ndio? Hivi mke wangu, hauwezi ukatambua thamani nilionayo katika maisha yako. Yaani mimi nimetoka kazini, ninapita ukiwa unamsuka rafiki yako pale. Yaani unaniona kama takataka, si ndio hivyo?
Mimi pale nilikuwa namalizia mteja yule. Ajaja bure. Kaja na hela namalizia mteja nimalize nije niongee na wewe mume wangu. Unafanya kosa gani hapa? Kuna ubaya gani?
Sasa mke wangu, huyu mtoto namfundisha nini? Huyu mtoto namfundisha nini?
Sasa mtoto mdogo anaelewa kitu gani hapa?
Tambua kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Haelewi chochote hapo alipo.
Sasa mimi nimetoka kazini. Ninahitaji kwamba nikifika hapa niweze kupokelewa kama mme. Uweze kuonyesha kwamba kweli unathamini kitu ambacho nilikuwa nimekwenda kukifanya.
Unaanza kunifokea. Haya, unanifokea nini sasa hapo? Kosa langu lilipo wapi?
Ila unatakiwa utambue thamani nilionayo katika maisha yako. Kwa sababu kuna watu wengine wanalia kupata ndoa. Mimi ninavyokuthamini mke wangu sivyo hivyo hivyo unavyonithamini mimi.
Sawa, mimi naelewa.
Basi ninaomba ulitambue hilo. Kwa sababu mimi sio kusema kwamba ninatoka kwa ajili ya kwenda kujifaidisha kule. Ninaenda kwa ajili ya kutafutia familia. Sasa ninavyokuja ndani ya familia, unatakiwa wewe unipokee na unipe pole.
Kwani sijakupokea? Si nimekupokea kama hivi. Nakupokea unanipokea na wewe unanipokea na maneno. Haya, nikupokee vipi sasa? Nakupokea unanipokea na maneno, nikupokee vipi? Haya, umetoka kazini mtoto huyu, naenda kufanya mambo yangu huko, nakuja sasa hivi. Muangalie vizuri, kama baadaye utamuogesha. Haya, mimi naenda kufanya mambo yangu nakuja baadaye.
Hivi mke wangu, yaani unamwacha mtoto hivi? Hivi si wanawake wengine wameundwaje lakini?
Yaani katika akili yako huwezi kutambua thamani ulionayo ndani ya familia. Yaani mimi naingia wewe unatoka. Mimi naingia wewe unatoka. Hakika sijui nimekosea. Nisiseme makubwa kwa sababu mwanangu anasikia. Mwanangu, eti mama anakuacha? Basi usilie basi. Sawa mwanangu. Usilie basi, sawa? Tulia sasa. Sasa kama mama hataki kukaa na wewe tunafanyaje? Eh? Hautaki? Tulia sasa, mama ameshatoweka, ameshaondoka, sasa tufanyeje? Sasa mimi nifanyeje mwanangu? Unataka nifanyeje sasa? Si mama ameshaondoka. Aya basi tulia. Aya tulia. Aya tulia basi. Tulia basi mwanangu. Aya. Basi nitakuletea, nitakupa zawadi. Nitakupa zawadi.
Shoga yangu umetoka wapi sasa hizi?
Mimi shemeshi huoni kipochi hiki?
Haya, na nywele moja umefumua ulikuwa wapi?
Shoga, si yakwambia kilichonikuta. Si nikaenda kwa yule shoga Kidawa. Shoga nimeenda kusuka, nimekaa pale. Mume wake asirudi. Dada yule amekaa, anaendelea tu kunisuka. Mimi naona kabisa mume wake amerudi pale. Hata kujigusa kusema kwamba kampokea mume wake, hata mkoba wapi? Hata kusema mume wangu za saizi hamna. Hata kusema kwamba niende nikampa hata pole mume wangu hamna. Nikaona hapa sio pa kukaa. Nikamwambia shoga, ndio hivi mimi naondoka zangu. Eti wao sijui mme kitu gani? Alafu si wanawake tunajisahau. Sijai kuona. Leo imeniuma, alafu mkiwa huko mtaani, oh mimi siolewi sijui nini na nini, kumbe wanaume tunawachezea wenyewe shoga yangu.
Usemee kiazi. Maana kisema mimi muogo. Una mizizi.
Si shoga yako sana yule. Mimi naangaliaga tu. Naangaliaga tu.
Sasa hapo unakosea sio shoga yangu, shoga yetu.
Bwana Yesu imeniponyoka, ni shoga yetu ndio.
Haya. Huyo mume si ndo kafika hata kumpokea hata nini. Mimi yule tangu muda nakwambia kuhusu mambo ya shoga yako. Kuna kitu kinaendelea katikati lakini wewe hutaki kunielewa wala kunisikiliza.
Msubiri kwanza. Ngoja kwanza niweke huu mtandio vizuri.
Kaa hivyo hivyo mami, nitaonekana mbea hapa mnafi.
Ah, shoga yangu shalianzisha limalize. Ehe. Nini kinaendelea?
Kama unataka kuamini anachokifanya shoga yako, anachokitenda shoga yako, unajiita si udugu wa damu, mama, siri, kila kitu mnamwagiana. Bibi wewe, nenda mtaa kati.
Kuna nini?
Kijiwe Nongwa mtaa ule unadhani unaufahamu.
Sasa ndio shoga gani sasa huu? Tunafichana tena udugu udugu wa hazina ndo nini?
Sasa sikiliza, sio unataka kujua? Unataka kujua eh?
Ndio mimi tena. Kwa nini sitaki kujua shoga yangu?
Sasa bibi wewe, nenda mtaa wa kati. Kama unataka kufahamu sasa hivi, nenda mtaa wa kati. Nadhani unafahamu Kijiwe Nongwa unavyoitwa. Bibi wewe, utakapofika pale utakayoyaona utanipa taarifa, utanipa mrejesho. Mimi nasubiri kwa hamu. Bibi usichelewe, nenda. Mimi kashamaliza. Kwa heri.
Unaweza ukaniambia huko kijiweni kuna nini?
Unataka nikutafunia nikumalize kabisa la ubuyu? Wewe nenda, utakapoyaona, utakayoyasikia, maana huyasikii yote, utayaona pale pale, utakuja kunipa mrejesho. Cha msingi bibi wewe nenda. Unavyojua leo wiki nataka kutoka. Haya wenye mume. Kwa hiyo bibi wewe. Kwa hiyo au tufatane?
Sawa. Hapana, nenda tu. Maki hapa.
Ai, shoga yangu tufatane.
Tushatoka mpaka kwenye mji.
Haya bwana. Pole shoga yangu.
Mimi kama nilivyokuambia, kuna mambo katika maisha haya, yani kiukweli raha ipo duniani na raha ziko hapa hapa.
Nini tena?
Sasa unajua nini? We kama vipi, nenda, tutaonana, kwa sababu kuna jambo fulani hapa, kuna mimi niweke sawa swala fulani, alafu nitakustua. Kweli ilibidi twende, lakini wewe kwanza, wewe nenda, alafu mimi nitakustua.
Yaani wewe ndugu yangu unanishangaza sana. Unafikiri jambo gani ambalo wewe unaweza kunieleza mimi labda ushinde kunielewa mimi nishinde kulifahamu? Unafikiri wewe tabia ambazo unazotembea nazo hapa mtaani wewe unafikiri ni nzuri?
Sikiza nikwambie kitu. Wewe unajua rafiki yangu, na hili swala tatizo, kuna jambo mengine, mambo sio kila jambo nakushirikisha. Si unaona tulikuwa tuna swala tunaenda kule, lakini imeshindikana kwa sababu kuna mambo nataka niliweke sawa, alafu nikishamaliza tu mimi nakupigia simu rafiki yangu Popo, kwani ni shida?
Sawa. Umesikia? Hapa mtaani, yani watu watakunyima ugali lakini hawatakunyima maneno. Mimi natambua hili ndugu yangu, unatembea yani na mke wa mahela.
Sasa wewe maneno.
Kwani nani asiyekujua ndugu yangu?
Oya sikiliza bana, oya sikiliza bana. Angalia mambo mengine. Unajua hapa mtaani hapa. Alafu tuko mazingira ya Uswahilini hapa. Hayo mambo maneno. Mimi namtembea naye nani bwana? Swili bwana.
Wewe Chasi, nikwambie ubishi wako. Yaani wanasema wahenga, mwana kulitafuta mwana kufanyeje? Mwana kulipata. Wewe hizo tabia zako iko siku moja utajuta.
Wewe bana nenda bana, wewe nenda unazidi ubishi bana. Yaani wewe kila siku kila kitu ninachokisema mimi unanipinga. Wewe nenda bana. Ah. Mambo gani?
Mambo.
Sawa vipi?
Poa mzima.
Sawa.
Nikumisije?
Yaani mimi mwenyewe nimekumisi hatari sana.
Naambie sasa vipi?
Tena kwanza nilivyokaa sana kwa muda mrefu hapa nikasema huyu mtu mbona hatokei? Maana nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto sikuoni.
Nisitokee tena mie.
Kuna mshikaji nilikuwa naye hapo naona amenizingua. Ulivyonitumia tu message nikakumbuka jambo letu lile la kuondoka lile.
Achana naye. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa?
Hapa mimi sehemu yote nitakayokuwepo na wewe nitafurahi sana kwa sababu sehemu sio tatizo. Tatizo kuwepo kwa wewe. Popote utakapohitaji mimi patakuwa pako pazuri kwa sababu kukuona tu kwako, yani mimi kwangu ndo na enjoy.
Basi sawa, kwa hiyo tunaelekea wapi sasa?
Hapa mimi nahisi tungeelekeze ingekuwa ni vizuri zaidi.
Twende.
Haya twende.
Shoga Kidawa. Kumbe nilichoambia ni cha kweli.
Kwa hiyo cha ajabu kipi hapa?
Sikiliza, yani nilikuwa namsaidia tu, sio hivyo. Alikuwa na shida ndio maana nilikuwa namsaidia tu. Usifikirie vibaya mke wangu, nini shida?
Uko namsaidia eh? Yatima huyu hana mme sana, mme yake kamwacha uko ndani eh? Wewe haumthamini mme wako na umjali, ndio maana uko hapo unakuja kusimama na mme wangu mimi.
Usinyoshe kidole babu. Kwa hiyo hayo yanakuhusu nini?
Inanihusu kama mwanamke mwenzio.
Yanakuhusu nini?
Hujui kama ni mme wangu?
Kwa hiyo
Sabra, hebu nisikilize.
Eti kwa hiyo nikusikiliza nini na wewe? Nyamaza huko, nisikilize wewe.
usinyoshe kidole dada.
Na kunyoshea.
Unasemaje?
Naomba uachane na mme wangu, sitaki.
Alafu
Nisikilize na ushoga mwisho leo, yani sitaki ushoga na wewe. Uko guest mlikuwa mnaenda kusaidizana.
Ah, sio guest, alikuwa tu ana shida nimemkuta hapa na lakini sasa wewe si uende tu lakini
Unafikiri mimi sijawasikia?
nikishaenda, kwa hiyo unaniachaje sasa mimi? Kwa hiyo unaniachaje? Wewe si unanipenda, kwa hiyo tunaachana vipi?
sikiza kitu nikwambie Sabra. Ni shida tu ambayo imemkuta nimsaidia, lakini sikuwa na wazo lolote kusema labda siku na nini na nini wala hicho kitu. Mimi nakupenda wewe mke wangu, shida.
Shida. Shida mnaenda kuenjoy. Shida mnaenda sijui guest. Shida sijui mnaenda wapi. Ni shida hiyo, shida gani hiyo? Haya, una shida gani wewe? Una shida gani mpaka mume wangu aje aitatue wewe?
Anaijua. Anaijua ndo maana.
Basi bana, twende bana.
Rudi hapa. Naomba uchague moja, mimi au huyu. Kuondoka na huyu au na mimi. Nisikilize. Nendapo ukiondoka na huyu, kaa ukijua kule nyumbani ukirudi haunikuti, utaikuta nyumba yako inakuita.
Sabra.
Nisikilize. Alafu usinitafute. Uso unampenda huyu? Unampenda? Fungasha miguu yako na miguu yake, ondokeni.
Basi. Sawa. Twende basi.
Kwa kukaa kote huko mimi najua anapendwa, kumbe mtu anampenda mke wake. Na mimi sasa hivi nirudishe mapenzi kwa mume wangu, mambo yenyewe ndo kama haya. Aka bwana nimpende tu mume wangu mwenzangu. Sio nitaenda kumueleza nini Mungu wangu kwa nyumbani.